Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Uwekezaji huo wa muda mrefu yameitika sasa. Kwa hivyo sisi ambao bado tunajitafuta, kufungwa mbili na timu ile ambayo mziki wote ina kina Hakimi na kina Amrabat na kadhalika, sio jambo la kututia unyonge hata kidogo. Naona tu ni matokeo ya mpira, na kwa aina ya timu tuliyocheza nayo sio mabaya kivile.
Baadhi ya mashabiki wameshangazwa na mabadiliko ya kikosi makubwa ambayo walifanya leo, yamekuwa surprise, ikiwemo kuanza Kawawa, Samatta na Msukuma kutokea benchi. Kwako ulikuwa surprise na maamuzi hayo?
No, sisi wengine ni washabiki wa mpira, wataalamu wa mpira wako kwenye benchi la ufundi pale na wakaamua kwamba hivi ndio inavyokuwa. Na hata ukiona sio kwamba boli lilikuwa litembei, boli limetembea mwanzoni vizuri kabisa, na kwa aina ya timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo, kama ambavyo nimekwambia awali, usingetegemea Taifa Stars yetu hii icheze kwa kiwango hicho. Kwa hiyo mabadiliko yalinishangaza kama mpenzi wa mpira wa miguu, lakini kilichoonekana uwanjani kimenionyesha kwamba mimi ni mshabiki tu na mafundi wako kwenye benchi la ufundi ndo kazi yao.
Kundi letu timu zote zina alama tatu kasoro Kongo ndio hana alama yoyote. Kwa namna ambavyo timu yetu imecheza kwenye mechi mbili umeiona, unaona tuna nafasi ya kupambania kufuzu au tunashiriki bado kupata ubingwa?
Usi aim tu haya, kitakachotokea na kitokee tu, lakini tucheze mechi moja inayofuata, alafu tutajua mechi inayofuata baada ya hapo. Nafasi bado ipo na nikuhakikishie sisi tutafanya kila ambalo linawezekana, liko ndani ya uwezo wetu, ili kuhakikisha kwamba tunatumia uwezo wetu vizuri kupata nafasi hiyo, lakini si guarantee kitu chochote.
Naibu Waziri, wewe ni shabiki wa Manchester United, umemuona Amrabat leo akicheza hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ilikuwa ni furaha yako kwa kiasi gani? Lakini kitendo
Kwanza nimeacha kushabikia Manchester United toka walivyokataa kuwauzia Waarabu. Niulize swali lako.
swali langu ni kwamba kutokana na kitendo alichokifanya, japokuwa umesema umeacha kuishabikia, lakini bado ni mnazi wa timu hiyo, una comment gani kuhusiana na hilo?
Kama ambavyo nimejibu swali kuhusiana na matokeo haya na aina ya timu tuliyocheza nayo, kama ambavyo nilikuwa nimesema, una wachezaji wamecheza PSG pale, una wachezaji wanacheza Manchester United na sisi bado tunajitafuta. Kwa hivyo imenipa furaha kwamba wachezaji hao nimewaona katika dimba la Mkapa hapa na hawakutudhalilisha. Timu yetu imecheza vizuri, imepata matokeo iliyopata, japokuwa sio matokeo ya kufurahisha, lakini hayakuwa matokeo ya kudhalilisha.
Manchester United umehama, ipi inakupa furaha EPL?
Na naangalia mpira tu sasa hivi. Asanteni.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.